Na baadaye akaniambia kwa nini tusifunge ndoa. Na mimi nikaona okay, nikafunga naye ndoa, nikawa naye pamoja. Ila sikuwahi kumwambia kwamba niliacha mwanamke wa kwanza au wa pili au wa tatu kwa sababu ipi. Sikuwahi kusema hicho kitu. Na hadi sasa hivi sijawahi kumtamkia na hajawahi kulizungumzia hilo swala kwamba labda kalisikia sehemu au yani hicho kitu hakijawahi kutokea. Na mpaka sasa hivi yeye anaamini mimi niko vizuri na naweza kumzalisha. Ila mimi ninachojua kwa zaidi ya asilimia 70, 80, hizo zingine tumwachie Mwenyezi Mungu. Mimi ninachojua ni kwamba sina uwezo wa kuzalisha mtoto.
Yes, of course, hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia na kipindi chetu ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana za kimaisha, na sisi kazi yetu kufanya kuzunguka katika maeneo mbalimbali hapa barani Afrika na Tanzania kiujumla, hususan kwa ajili ya kujua tu matatizo mbalimbali ya watu ambao wanawakuta mtaani na katika jamii zetu za Kiafrika. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia, na ndugu yetu hapa mbele yamemfika mambo mengi sana makubwa sana na anahitaji kuyatoa moyoni. Unajua kila mmoja mpaka anakuja kuyaeleza, unajua kuna vitu ambavyo vimemfika moyoni na ameamua kutoa ujumbe ili iwe fundisho kwa wengine. Hii ni Foxe TV, tutamsikiliza, atajitambulisha anaitwa nani na mkasa mzima kuhusiana na maisha yake mpaka leo hii yuko hapa. Blaza, mambo vipi?
Fresh, niambie.
Kwema?
Kwema, nashukuru Mungu.
Sasa tunataka tufahamu blaza, majina yako, mkazi wa wapi na ukaanza zaidi kutuambia kipi ambacho kimekukuta mpaka leo hii huko hapa na sisi.
Jina langu ni Mohamed Samli, ni mkazi wa Temeke. Nimewatafuteni nyinyi watu wa mitandao kwa sababu na kitu katika nafsi yangu kinaniumiza sana. Na nimeona bora nikiongea labda jamii itanishauri hili na lile, nikapata kutuliza msongo wangu wa mawazo. Nipo kwenye ndoa zaidi ya miaka 10 sasa, na ndoa yangu ina watoto 4. Lakini kabla sijaoa nilishawahi kuoa mara kadhaa huko nyuma, na nilivunja ndoa zangu takriban 3 kwa sababu moja tu ya msingi: nilishindwa kupata watoto katika ndoa. Na mwanzo niliamini labda wanawake naoa ndo wana shida, ila tulikuwa tunafikia mpaka hospitali tunafanya vipimo kwa madokta, inaonekana mimi ndo nina shida. Yaani siwezi kuzalisha mwanamke hata kama iwe miaka mingapi. Na nishapima zaidi ya mara 3 katika ndoa 3. Mwisho wa siku wale wanawake zangu wanashindwa, wanaamua kuachana na mimi. Ila nikaja nikaoa tena mwanamke wa 4, ndoa ambayo ina zaidi ya miaka 10 sasa hivi niko nayo. Ila nafahamu mimi mwenyewe nafahamu kwamba sina uwezo wa kupata mtoto katika ndoa.
Sasa tunataka tufahamu, umesema blaza nani? Mohamed. Tunataka tufahamu blaza Mohamed, katika hizo ndoa zako ambazo zimepita kwamba mlikuwa mnasumbuana labda ndani, na mmeachana kwa sababu ya nguvu, kwamba huna uwezo wa kuzalisha na wakawa wanakuacha labda. Tunataka tufahamu sababu kubwa sasa ya wewe labda hiyo ya labda kuachana, wewe ndio ulikuwa unawapa talaka au wenyewe tu wanaamua tu kuondoka, na labda tatizo ni nini? Hebu tuambie vizuri katika vuguvugu la hawa wanawake ambao wa nyuma walikuwa wanakukimbia
Wanawake kawaida katika ndoa zote huwa wakiwa wameshindwa, wanataka kuachwa, ni lazima waachwe, kwa sababu watakufanyia vitu vingi ambavyo sio vizuri. Yaani sio vya kibinadamu, sio vya watu ambao ni wanandoa. Unakuta uko na mke anataka umuache, lakini unamng'ang'ania, mwisho wa siku anakukimbia, anaenda analala sehemu hata wiki mbili, unamtafuta unashindwa kumuona. Unaambiwa tu bwana mkeo yuko sehemu fulani, yuko na mtu fulani, kweli ukienda unamkuta anafanya starehe nini. Anakutukana mbele za watu, anakuambia bwana mimi siwezi kukaa na mwanaume, nani nakaa na mwanaume miaka 3 4 sijapata mtoto, wakati mimi na hamu ya kuitwa mama. Hicho kitu mimi siwezi.
na walikuwa wanakuambia hivyo.
Walikuwa wananiambia hivyo. Kwa hiyo ikanilazimu kama mimi najielewa, ngoja tu niachane nao. Nikaa naachana nao, basi naomba Mungu anijalie mwendelezo mzuri katika maisha yangu. Zaidi ya ndoa 3, maisha yalikuwa ni hayo. Nikaja nikapata ndoa ya 4 ambayo ni ya muda mrefu kama nilivyosema, zaidi ya miaka 10. Na hii ndoa imeniletea maajabu sana. Na ndoa inayofanya mpaka sasa hivi niwe na msongo wa mawazo, niwe na sintofahamu nyingi katika moyo wangu, na sijui ukweli uko wapi, na sijui Mwenyezi Mungu ananiandalia kitu gani katika maisha yangu. Kwa sababu kumbukumbu zangu zinasema nishaenda kupima zaidi ya mara 3, sina uwezo wa kuzalisha, sina uwezo wa kupata mtoto. Nitakuwa na wanawake, nitafanya starehe, lakini sina nguvu ya kupata mtoto. Ile ya sasa hivi imeletea maajabu sana. Ndani ya miaka 2 tu ya kwanza tofauti ilikuwa kubwa. Mke wangu aliniambia ana ujauzito. Ili nishtua sana, sio kidogo.
Sasa wakati unamtafuta huyo mwanamke wa sasa hivi ambaye unakaa naye ambaye amekuletea maajabu, tunataka tufahamu, ulimwambia labda una tatizo fulani wakati una Wa uchumba na unamuoa
Hapana, sikumwambia. Sikumwambia chochote. Alikuwa tu mwanamke, nilikutana naye tu sehemu, nikazoeana naye, tukawa tuna mahusiano na nini. Tukapendana sana kabla ya ndoa, na baadaye akaniambia kwa nini tusifunge ndoa. Na mimi nikaona okay, nikafunga naye ndoa, nikawa naye pamoja. Ila sikuwahi kumwambia kwamba niliacha mwanamke wa kwanza au wa pili au wa tatu kwa sababu ipi. Sikuwahi kusema hicho kitu. Na hadi sasa hivi sijawahi kumtamkia na hajawahi kulizungumzia hilo swala kwamba labda kalisikia sehemu au yani hicho kitu hakijawahi kutokea. Na mpaka sasa hivi yeye anaamini mimi niko vizuri na naweza kumzalisha. Ila mimi ninachojua kwa zaidi ya 70% 80%, hizo zingine tumwachie Mwenyezi Mungu. Mimi ninachojua ni kwamba sina uwezo wa kuzalisha mtoto. Na nimepima zaidi ya mara tatu kwa madaktari tofauti tofauti.
hapo kumwambia na ukafunga naye ndoa, akakuletea maajabu kwamba ukaanza kuona hana mimba, hana dalili za mimba. Sasa tunataka tufahamu sasa mlikuwa mnaishije na kipindi labda yeye ana mimba, ukaenda tena labda kupima au yani, tunataka tufahamu hiyo movement yote.
Baadaye kuniambia kwamba ana mimba, kwanza ilinishtua. Lakini sio mimi peke yangu najua kwamba mimi sina uwezo wa kuzalisha. Na ndugu yangu sebangu mkubwa sana ambaye naishi naye, nafanya naye mambo mengi, yani yeye mimi anafahamu maisha yangu kwa ujumla. Nilimsimulia, yeye akaniambia kwa sasa hivi liache kama lilivyo. Kama ashakwambia na mimba liache kama lilivyo. Hem, tuendelee kuishi tuone Mungu analeta kitu gani. Labda Mungu anataka kuleta neema zake na baraka zake. Ushauri wake ulikuwa ni mzuri kwangu, lakini bado ulinifanya nikose usingizi. Nikiwa peke yangu nikaenda tena kupima sehemu nyingine. Nilitoka mpaka nje ya mkoa kwenda kupima mimi. Yaani ukweli ukoje katika hili. Ila bado jibu langu likawa lile kwamba sina uwezo wa kuzalisha mwanamke nikapata mtoto. Huu ni ukweli ambao nishaambiwa na madaktari wengi sana ambao ni tofauti tofauti. Na mimi naukubali kwa sababu madokta wana nafasi yao katika jamii. Madokta wanaaminika sana kwa taaluma yao na madokta ni wa kweli sana. Madokta wanafanya maajabu mengi sana katika mwili wa binadamu na binadamu tunakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo lazima tuwaamini. Kwa mimi nikawaamini moja kwa moja. Basi nikawa nimeendelea na maisha na yule mwanamke wangu akaenda akajifungua mtoto wa kwanza, mtoto wa kiume. Sijapata majibu. Ila bado ndugu yangu
Alikuwa ni wa kiume?
alikuwa ni wa kiume. Ndugu yangu Ibrahim Malembuka akaniambia tu kwamba acha hilo swala, yani fanya kama hilo swala, hebu achana nalo, lisahau. Fanya tu kwamba wewe una mke na una mtoto, hebu angalia familia, yule ni mtoto wako, hamna namna hapo. Hayo mambo mengine achana nayo, lakini mimi sikuweza kuhimili vishindo vya moyo wangu nikaachana nayo. Japokuwa nilikuwa nimekaa kimya, lakini kwenye nafsi yangu moyo unaniambia kabisa kwamba sina uwezo wa kupata mtoto, na zaidi ya 50% inaniaminisha kwamba yule mtoto si wa kwangu. Niliishi naye muda mwingi. Mtoto akalelewa, akakua na anasoma na yuko
Huyo mtoto ulivyomuona, kwa sababu mtoto akizaliwa tu anasema huyu mtoto akafanana na baba, huyu mtoto kafanana na mama, huyu mtoto kafanana na shangazi. Wewe mtoto ulivyomuona alikuwa amefanana na nani?
ni mtoto. Unajua binadamu bwana, binadamu sometimes wanakuchanganya akili kwa sababu wanafananisha tu maneno na mambo, yani wanafananisha. Unaweza ukachukua hata picha ya mtoto wa jirani ukaipost kwenye akaunti yako ya Insta au yoyote, ukaambiwa bana mtoto wako umefanana naye, lakini si mtoto wako. Hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo mimi hata kama kuna mtu ananiambia bwana dogo umefanana naye copyright, lakini bado siwezi amini kwamba kauli za watu za kunifananisha mimi na mtoto wangu eti zinashinda kauli za madaktari zaidi ya watano. Hiyo inanipa changamoto. Na vitu kama hivi vinavyotokea kiupinzani, sababu ni kama upinzani. Jirani anaambia bana mtoto wako yuko vizuri, yani huyu ni mwanao kabisa, ana shaka. Ila madokta zaidi ya wanne watano anaambia hapana mzee, huwezi kuwa na mtoto. Hii inafanya niwe na changamoto kubwa sana. Inafanya niumize kichwa.
Huyo ndo mtoto wa kwanza nakwambia.
Huyo ndo mtoto wangu wa kwanza.
Na wewe ulikuwa unatamani kuwa na mtoto.
Natamani sana. Natamani kuwa na mtoto kwa sababu mimi naamini sina mtoto. Naamini sina mtoto, japokuwa na familia ya watoto wanne, lakini bado akili yangu haijakaa sawa sawa.
Haya, sasa tunataka tufahamu hapo. Na mpaka sasa hivi mke wako hafahamu kabisa kama wewe una tatizo la kuzaa.
Mke wangu afahamu, na katika dunia hakuna anayefahamu zaidi ya mimi na mshikaji wangu Ibrahim Malembuka. Bahati mbaya leo tu hamjanikutana naye, lakini mtu wangu wa karibu sana, bado hajarudi kutoka kazini. Labda wanawake zangu wa awali baadhi wanaweza kuamini kwamba mimi siwezi, lakini yani kifupi ndio hivyo, siwezi jua kwenye nafsi zao, lakini wengi waliniacha mimi au tuliachana kwa sababu mimi siwezi kumzalisha mwanamke. Na huwezi amini, baada ya kutoka kwangu mimi au wote wana familia zao na wana watoto kwa muda mchache.
Okay, wakati wa wake zako hao unawaacha, labda tatizo labda nyumbani ulikuwa unawaambia nini? Kwa nini unaacha au kwa nini unaachana na wake zako?
Sikuweza kuongea.
Ulisemwalo na pia lipo mtaani, watu wanaongea maneno, utasikia hayo, yule ameachana na mke wake hivi, au labda wanagombana na familia yake kwa sababu labda tatizo la kupata mtoto.
Unajua, kwanza mimi niwasifu sana wanawake kwa sababu kama unawasikiliza basi wao wanakuheshimu sana. Yaani hata kama una udhaifu kiasi gani. Kwa hiyo mimi labda alikuwa ananiheshimu, lakini ilikuwa inafikia hatua wanachoka, wanahitaji kuondoka. Sasa hiyo ni ya kwangu mimi, niwaache waondoke au niwaache wafanye mambo tofauti. Ila mimi chaguo langu ni kuacha tu waondoke. Na ndoa ni kama ndoa tu, hii ni ndoa yangu mimi, nilioa, nimekaa na mke wangu miaka miwili mitatu, nimeachana na mke wangu, huwezi kunijadili. Yaani ni kwamba nimeachana na mke wangu alafu sina sababu ya kuelezea kwa nini. Yaani sina sababu ya kumuelezea baba, mama au jirani eti kwa nini ndoa yangu imevunjika. Hapana, tumeshindwa kuelewana, vikwazo vimekuwa vingi, tumeachana. Yeah.
Tunataka tuendelee hapo na huyu mwanamke wako sasa. Tuendelee hapo. Mtoto wa kwanza watu wakasema umefanana naye, lakini ulienda kwa dokta tena ukapima, wakakwambia wewe bado huwezi kuzaa. Haya, mkaishije sasa? Tunataka tufahamu maisha yako ya wewe na huyo mke wako hapo yanaenda vipi na huyo mtoto wako, and then tunataka tufahamu pia
Yaani hadi kufikia leo naongea ni miaka mingi sana. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu alinipa subira, kwa sababu nilikuwa namuomba anijalie subira na anijalie mwendelezo mwema kama nilivyoongea awali. Lakini pia namshukuru sana rafiki yangu kipenzi Ibrahim Malimbuka kwa sababu alikuwa ananishauri kila muda, kila siku. Na mpaka sasa hivi huwezi amini, ananiambia kwamba asea madaktari bwana, sometimes unaweza kupima mtu ukakwambia una ukimwi lakini huna ukimwi. Unaweza ukapima ukaambiwa bwana wewe ni hivi lakini sina hivi. Akanipa mifano mingi. Kuna mfano mmoja aliwahi kunipa ulitokea Mwananyamala. Kuna mtu alikuwa anaumwa kichwa, alinielezea kichwa sijui, akafanywa operation ya goti. Na mwingine wa goti akafanywa operation ya kichwa. Akaniambia hivi vitu madaktari sometimes nao watu wanakuwa wanakosea. Pia nao ni binadamu kama sisi. Maneno yake sometimes yananifanya nimsikilize, muda mwingine ananiumiza kichwa kama vile sielewi. Yaani tuache hayo maneno yake na uhalisia. Niongee tu kilichopo ni kwamba mimi sina uwezo wa kuzalisha, nimpima zaidi ya mara tatu mara nne. Lakini familia yangu nikaja nikapata mke, nikaishi naye muda mrefu hivyo. Baadaye sasa nina familia. Hata sasa hivi hata kama kuna dokta ananisikiliza, akija akinipima na mimi ataniambia sina uwezo wa kuzalisha. Sasa hii ndio inafanya niumie kichwa. Hii ndio inanichanganya mimi kila siku. Kwa nini inakuwa hivi? Yaani sijui kwa nini inakuwa hivi. Bado sijapata majibu.
Haya, mke wako labda huyo katika miaka miwili ndo akakuletea mtoto wa kwanza. Tunataka tufahamu, ulikuwa unaona labda dalili za kuchepuka, au mwanamke wako alikuwa ni mwanamke wa kutulia, au majirani labda walikuwa wanakuambia labda kuna tetesi fulani kwamba mke wako ana skendo hivi na hivi? Hujawahi kusikia skendo yote na ghafla tu ukaona labda mtoto ana mke wako ana ujauzito?
Kwa kusikia, siye kusikia skendo yote kwa mama watoto wangu. Ase sijawahi, na sijawahi kuhisi wala kuona kitu tofauti. Unajua wanaume tuna Mwenyezi Mungu alivyotumba. Nafikiri hata wanawake pia tunakuwa tuna hisia nyingi sana. Tuna hisia hata kwa vitu ambavyo hatuvioni kwa macho. Wazee wa zamani wanasema ukipita sehemu kama kuna wachawi unaona kama mwili unasisimka, sio inakuwaje? Yaani zile zote ni hisia. Kwa hiyo naamini kwamba tuna hisia, lakini mimi huwezi amini sikuwahi kuhisi chochote katika huyu mwanamke. Sikuwahi kumhisi tofauti wala yani sikuwahi kuona kitu tofauti chochote mpaka hatua ya mtoto, ujauzito, mtoto amezaliwa, amekuwa, ameishi naye, ameenda shule na nini. Bana, yani ndio hivyo. Sikuwahi kubusi vibaya, sikuwahi kusikia. Lakini pia mimi nyumbani kwetu tunavyoishi tunaishi kifamilia. Yaani niko mimi, kuna ndugu zangu, yani tuko familia sehemu moja. Kama kuna kitu tofauti lazima uambiwe au lazima watu wakutonye, watu wakwambie, lakini huwezi amini sikuweza kusikia na sikuweza kuona tofauti kati ya mke wangu na ndugu zangu na wifi zake na wazazi wangu. Yaani hawakuwahi hata kumuhisi vibaya, hata kumchukia kwamba labda ana shida tofauti. Hapana. Hapakuwa na tofauti yoyote. Ina maana hakuwa na tatizo lolote la kuchipuka. Naweza nikasema hivyo. Yeah, namwamini sana, kwa kumwamini namwamini sana, lakini sasa hii sayansi ndo inanichanganya kwa kweli.
Sasa tunataka tufahamu mtoto wa pili, maana sasa hivi una watoto wanne na huyu mtoto wa kwanza akakufanyia ujione wa maajabu, yani ujione ni wa tofauti. Tunataka tufahamu sasa process za kupata labda mtoto wa pili, ukasemaje au uliwazaje kwamba labda, tunataka tufahamu hiyo vitu vyote. Ilichukua muda gani labda upate mtoto wa pili?
Ilichukua miaka miwili. Na Mimi sikuwa mtu kwa arrange kwa sababu mimi najijua tu kwamba siwezi kuzalisha. Kwa hiyo ina maana sikuwa na mahesabu yote kwamba lini naweza nikampa mwanamke mimba. Hicho kitu mimi kwangu hakikuwepo. Ila tu hali yake mwenyewe mwanamke alikuwa ananiambia bana, sasa hivi nahisi ujauzito na ujauzito. Na mimi naona tu ujauzito, naona tumbo na nini mpaka najifungua. Kwa mtoto wangu wa pili sikuwahi kwenda kupima hospitali kama nina uwezo wa kuzalisha au ni vipi, kwa sababu imani yangu bado iko pale pale kwamba sina uwezo wa kuzalisha. Yaani niseme ni ndugu yangu tu, nitamzungumzia sana mshikaji wangu ndugu yangu Ibrahim, nitamzungumzia sana kwa sababu nimetoka naye mbali na huwezi amini katika swala langu la familia ndo mtu pekee. Yaani mwaka wa pili mwishoni, nafikiri ni mwaka wa tatu, nikawa nimepata mtoto mwingine wa kike ambaye ni mtoto wangu wa pili. Unajua ilifikia hatua kama vile nazoea kinachoendelea, lakini bado moyo wangu hautaki kukubali. Yaani upande nasema sawa, watu wanasema bwana wewe amwachie Mwenyezi Mungu bwana, Mungu ndo muweza wa yote, Mungu ndo kila kitu. Madokta sometimes wanakuwa nakosea tu kama nilivyoongea, lakini Mwenyezi Mungu anakuwa na maajabu yake na kudra za Mwenyezi Mungu hazishindwi na kitu chochote. Hiyo ndo muweza wa yote. Sawa, ila bado kwenye nafsi yangu na kitu. Yaani nina kitu, ndio maana nimeamua kukiongea, na kitu. Japokuwa wanasema Mungu ndo kila kitu, yeye ni sawa. Mungu mimi namwamini Mungu 100%, 100%. Ila bado nina kitu katika nafsi yangu, kwa sababu nikikumbuka maisha yangu ya awali mimi nishavunja ndoa kadhaa kwa sababu kutopata mtoto. Lakini sasa na nishaenda hospitali nikaambiwa hivyo. Ila sasa mwisho wa siku sasa hivi nina ndoa isiyopungua miaka 10, lakini pia ina watoto 4. Hii ndio changamoto ambayo ninayo sasa.
Sasa na baada ya kupata watoto wanne hao, kuwapata watoto wanne wote, ushaenda kupima tena kwa mara nyingine ukajua kabisa labda mimi bado sina nguvu?
Kwa sasa hivi sijaenda kupima. Unajua hichi kitu kimenikaa sana kwenye mawazo. Sasa nahisi kama ninavyoenda kwa madaktari na huku napata matokeo tofauti, nazidi kujiweka mahala pabaya katika nafsi yangu yani. Kwa hiyo nimekuwa nimetulia kwa miaka mingi, nimekuwa nimetulia, lakini hata kama nikikaa miaka miwili bado moyo wangu unaniambia kwamba sina uwezo kumzalisha mwanamke ila na watoto 4. Hili ndio swali ambalo linanichanganya sana akili kiukweli.
Tunataka tufahamu kwenye huyo rafiki yako alikuwa anakushauri vizuri kwamba labda ni mambo tu ya kisayansi. Tunataka tufahamu kwa wewe, kwa akili yako ukikaa ndani, changamoto labda wake zako wanakuambia bwana wewe kwa nini hivi, mimi nataka mtoto, wanakupa mawazo. Hamjawahi kukaa labda mkaza ukasema labda twende kanisani au kwa nabii fulani au twende kwa shehe fulani, twende msikiti fulani, shehe fulani anafanya vizuri, au twende labda kwa mganga fulani. Unajua unapotokea matatizo mtu anakimbilia sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutatua tatizo lake. Kwa upande wako ulikuwa unawaza vipi na umeenda sehemu gani sehemu gani kwa ajili ya kutatua hilo tatizo?
Kwanza mimi huwaga siamini waganga. Waganga wengi ni matapeli, saizi waganga wamejaa sana. Mjini hapa waganga saizi ni wengi sana. Lakini pia kwa mimi ni Muislamu halisi. Kwa upande wangu wa dini mimi mwenyewe huwaga naongea na Mungu wangu, naomba Mungu unijalie hichi kitu, changamoto hii. Ni miaka mingi sana nimekuwa nikifanya hivyo. Ila sijawahi kumchukua wife nikaenda naye kwa shehe yoyote yule, labda tukafanye dua au labda tukapate dawa yoyote, hiyo sijawahi. Ila binafsi nimekuwa nikijiombea mwenyewe kwa sababu hichi kitu kinaniumiza au kimeniumiza sana cha kutokuwa na mtoto. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mungu mara nyingi kama kuna chochote basi aweze kunifanyia chochote, niweze kupata mtoto, niweze kuwa na furaha katika maisha. Unajua kuitwa baba ni furaha kubwa sana. Ya, kubwa sana.
Lakini sasa hivi unaitwa baba na hao watoto unachukuliaje sasa kwa mfano? Yaani wanakuita baba halafu wewe unajua kabisa mimi sina nguvu.
Unajua mimi ningekuwa sijawahi kwenda kupima, ningekuwa na furaha sana. Ila sasa kitendo cha kwenda kupima nikapata majibu tofauti kina disappoint. Yaani hiki ndio kinanichanganya katika akili kwa sababu mimi nimepima zaidi ya mara 5 bro, tena madaktari tofauti tofauti. Ila jibu napata lile lile moja. Lakini upande wa pili na familia. Na familia. Sometimes ni kweli ulivyoniambia kwamba watoto na watu wanakwambiaje mtoto, ni kweli mtu anaambia bwana mtoto mfanana naye. Huyu mtoto bwana, huyu mtoto ni wako rafiki yangu. Mimi nasema ni jamaa angejua kitu ambacho nacho katika moyo wangu asingeniambia hiyo kauli. Mimi naitikia tu as fresh haina shida, lakini mwenyewe anafahamu kitu gani ninacho katika moyo wangu.
Na hauna chuki labda na hao watoto, hauna kinyongo, haunyanyapai labda.
Sijawahi kumnyanyapaa mtoto.
Mimi ni kipenzi cha watoto sana. Hata yani mimi ni kipenzi cha watoto bro. Hata watoto wa majirani zangu, wa ndugu zangu, naishi nao kama watoto wangu. Sijawahi kumchukia mtoto. Kwanza haya pia ni maajabu mengine katika maisha yangu. Yaani sijawahi kumchukia mtoto hata iweje. Mimi ni kipenzi sana cha watoto wadogo. Nawapenda watoto wote, mimi nawapenda. Hakuna mtu anaweza kunihisia vibaya wala kuningamua kwamba na kitu gani katika moyo wangu akiona niko na familia yangu. Ile kitu leo nimeamua kuongea kwa sababu ni cha muda mrefu, cha muda na
Haya, leo umeamua kutoa hiyo siri na kufunguka. Tunataka tufahamu, kwa mfano mke wako akasikia hili, inakuwaje kwa upande wako, au familia ikasikia hichi kitu ambacho leo umeamua kufunguka?
kwanza kila mtu anakuwa na mtazamo wake anaposikia jambo. Lakini mwenye mtazamo mzuri wa kwanza ni yule ambaye anaelezea jambo lake, kwa sababu yeye ndo anaona changamoto za lile jambo. Mimi nimeamua kuongea. Yaani mimi kama nilivyoongea jamani, kweli na changamoto katika moyo wangu, nafsi yangu haina usawa, haijapata utulivu bado katika hili. Kwa hiyo atakayelipokea alipokee kama mimi ninavyoongea. Kama kuna kunishauri labda ndo nategemea sana nipate ushauri mkubwa. Ukweli uko wapi hapa? Yaani nini? Yaani sijajua hii sayansi hii inanifanyia kitu gani jamani? Hivi ni kuna mtu mwingine anapatwa maajabu kama haya au ni mimi tu ndo nimepatwa na hichi kitu? Nashindwa kuelewa hichi ni kitu gani hichi kimenikuta mimi. Yeye nashindwa kuelewa. Siongei, sina sababu ya kwamba nimdhalilishe mke wangu kwamba labda ashai kunifanyia 1 2 3, sijathibitisha mimi hilo. Sijathibitisha na sijasema hilo. Nimesema kitu ambacho ninacho mimi, sijamzungumzia yeye, nimejizungumzia mimi mwenyewe kwamba mimi ndo niko hivi.
Na umetuambia mke wako yani haujapata tetesi yoyote ya kuchepuka.
Sijawahi kuona amechepuka, sijawahi kusikia, hamna tetesi, ananiheshimu sana, mke wangu ananipenda sana. Mara nyingi mimi nadumu na mke wangu, yani nadumu naye kwenye shughuli zetu za kibiashara tuko wote. Lakini sijui, nashindwa kumaliza maneno, siwezi kuongea neno la mwisho kwa sababu dunia bado inaendelea na Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Ila hadi kufikia hatua hii ukweli ndo uko hivyo.
Bwana, mimi naweza nikanukuu kitu kimoja katika, wewe umesema ni Muislamu, sijajua kwenye vifungu vya Uislamu, lakini Wakristo na wenyewe wanasema kuna hivi vitu ambavyo vipo, kuna Bikira Maria, Hivyo vitu vipo vinatokea. Sasa kwa upande wako, labda kwa upande wa mwanaume ndo hatujajua, mwanaume akapata watoto pasipo yeye kuwa na nguvu au kuzalisha mbegu zake kwa mwanamume, kwa mwanamke,
Bikira Maria ni mama wa mtume huyo. Ni mama wa nabii huyo. Alikuwa na uwezo wa kinabii, naweza nikasema. Kama nakosea utaniwia radhi watu wenye imani zao, lakini mimi naweza nikasema uwezo wake ni kama uwezo wa kinabii, ndio maana aliweza kupata mtoto pasipo na kufanya tendo kabisa. Sio tu pasipo kuwa na uwezo, pasipo na kufanya tendo. Acha ile mimi ambaye nafanya tendo lakini siwezi kuzalisha. Yeye pasipo na kufanya tendo alipata mtoto. Kwa hiyo siwezi kujikompea na watu ambao wana uwezo kama huo. Itakuwa nimeenda mbali sana. Ndio maana nikasema siwezi kumaliza maneno. Sije nikaa nimekosea kuongea.
kumkufuru Mwenyezi Mungu ambaye amekujalia pia upate watoto wanne pasipo wewe kuwa na.
Sije nikaa kuwa na nguvu za kiume, kuwa na uwezo wa kuzalisha. Sasa hii mimi naongea, unajua sometimes mimi pia nafarijika kwamba bana, it is okay, niko na watoto miaka mingi imeenda. Hata ungesikia mwanamke wangu anachepuka, ndo achepuke miaka yote 10 jamani, watoto wanne hawa, mimi sijabahatisha hata mmoja, inakuwaje? Sometimes naamini sawa, yote yanawezekana 50-50, lakini tayari nina kitu katika moyo. Unajua kitu ambacho usha gain, kitu kikubwa kama hicho kikitoa kwenye moyo ni ngumu. Yaani kutoa kwamba bana mimi nina uwezo, niko tu vizuri, wakati nishaambiwa na madokta zaidi ya 4 ni ngumu. Yaani hicho kitu ndio kimekuwa kigumu kukitoa. Lakini pia ni ngumu kuamini kwamba niko vizuri wakati nishapimwa mara 4 mara 5 na naambiwa una shida.
Haya, kwa mfano sasa ni sawa ndugu yetu. Hatua ya mwisho sasa, mpaka leo hii unaeleza mara mwisho lini kupima kwamba watoto wanne tayari hao, hebu nikapime tena niangalie kweli mimi bado sina nguvu au ni nguvu zangu mwenyewe au hao madokta wanatania.
Kiukweli swala la kupima ni muda mrefu nimepima. Nilipima mara 3 kabla sijaingia kwenye ndoa hii nilokuwa nayo sasa hivi, katika ndoa zangu za awali. Ila nilipima mara moja tu kwenye ndoa yangu hii katika mtoto wangu wa kwanza. Baada ya kuambiwa kwamba wife, baada ya kuniambia kwamba ana ujauzito, nilienda kupima. Nilitoka nje ya mkoa, nilinukuu mwanzo. Na nukuu kama mwanzo nilivyoongea. Nikaambiwa bado wewe uwezekano wa kupata mtoto haupo. Kuanzia hapo sikupima tena. Sasa unajua Hii na muda mrefu nimeshindwa kufunguka hichi kitu kwa sababu jamii inakuwa na mtazamo wake. Mimi nimekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 10. Watu mke wangu wanamwamini, wanamheshimu, wanaaminika. Brother, mimi mke wangu anaswali swala 5. Mimi mke wangu ni mtu wa dini sana. Mimi nimeoa Pemba, shehe wangu. Nimeoa Chake Chake Pemba. Ni mtu ambaye yani ana heshima kubwa sana mtaani, anajiheshimu yeye, anaheshimu familia yake. Labda maombi ya mke wangu huko anakoswali, labda yeye anaomba sana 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 ajaliwe kupata familia, na Mwenyezi Mungu amemjalia kupata familia. Yote yanawezekana. Ila kwa upande wangu mimi kama nilivyosema, nitakuwa naongea tu maneno yale yale. Sasa sijui yani hadi kufikia time hii sijui. Kiukweli sijapima karibuni. Nilipima tu mara yangu ya mwisho hiyo. Mshikaji wangu akanambia, Ibrahim akanambia, mshikaji wangu sana Ibrahim Lembuka akanambia stop hiyo kupima pima sasa hivi, acha, itakuja kupagawisha, itakuja kufanya uwe na msongo wa mawazo, uje kupata ugonjwa wa akili bure. Acha, hebu angalia familia. Angalia familia, kile chochote kinachotokea pambana nacho, basi fanya maisha. Mtoto wewe umeoa ndoa ya halali, sisi ni Waislamu, mtoto katika ndoa ni mtoto wako, shehe wangu, fanya maisha hayo basi, hivyo vitu vingine achana navyo. Mambo ya kwamba usijui ulipima nini achana navyo. Mimi namuelewa sana na namkubali kwa 100%. 100% namkubali. Ila tu hivi vitu huwa vinakuja. Sometimes unakaa huko tu busy na mambo mengine, lakini kuna kitu kinakuja, da bana, nishaye kupima nikaambiwa siwezi kuzalisha. Lakini hawa watoto inakuwaje? Ila watoto hawa wana dalili gani katika moyo wangu? Sijaona tofauti.
Haya sasa ndugu yangu, kuna sasa hivi kuna utandawazi umekuwa mkubwa, vipimo vikubwa vipo, DNA mtu unaenda kupima, mtoto unamjua kabisa huyu mtoto wa kwangu. Ushaifikiria hicho kitu, labda ukaenda labda useme labda upime damu ya kwako na wale watoto?
Nimefikiria sana, ila nahisi kama nimechelewa. Nimechelewa kwa sababu unajua na watoto wanne sasa hivi. Kama na mashaka, kwa nini nikae miaka yote 10 hiyo kabla sijafanya hivyo vitu? Unajua mtoto wangu wa kwanza ni mkubwa. Ni mkubwa, anagusa miaka 8 sasa hivi. Yuko darasa la pili, darasa la 3. Sasa yani ni miaka yote nimekaa mpaka darasa la 3, mpaka miaka 8, mtoto wangu amechukua miaka 8, mpaka ndoa miaka 10. Sijaleta huo. Sasa jamii itanionaje? Ili pia linanichanganya. Unajua unaweza ukafanya kitu ambacho kwako kina maslahi, lakini jamii ikaja kuona kama umwehu, yani umepatwa kitu ambacho yani una uchizi umekuingia. Hichi kinanifanya pia nisite. Niendelee tu kubakia na heshima hii ilokuwepo ambayo sijui ukweli wake. Nimefikiria sana kucheki DNA, lakini sasa nacheki vipi DNA ndani ya miaka 10? Kwa nini? Yani kama vile nimechelewa. Kama ningetaka kwa nini sicheki tangu mwanzo? Hilo swali pia linanijia. Yaani nikitaka bana, nataka Jumatatu nimchukue mtoto wangu mmoja au wawili tu kama nenda kutembea, lakini nikafanya kitu kile. Lakini nafsi ananiambia miaka yote ulikuwa wapi? Kwa nini usingecheki tangu miaka yote? Basi huwa nakaa tu kimya.
Haya, leo umeamua kutoa wazi. Tunataka tufahamu sababu ya wewe kufunguka ni kimoyo wako kwamba bwana, lolote sawa. Mke wangu akinifikiria hivi lakini mimi nitamweka sawa. Familia ikisikia hivi nitaweka sawa, au jamii sasa hivi kiujumla wakikusikia wewe utaliweka sawa. Kwa nini leo hii umeamua kufunguka hapa Fox?
Leo nimeongea. Kwanza mimi iko hivyo kama nilivyoongea, na kiukweli najisikia kama nilivyoongea, ila nataka niwaambie watu ambao wana changamoto kama mimi, niwaambie maneno mawili. Kwanza, ili naliongea nje ya mimi, kuanzia kwangu mimi na watu wengine, lakini anyway, Mwenyezi Mungu yupo, anaweza kufanya tu maajabu yake. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana katika kila jambo. Hilo la kwanza. Pia la pili, sayansi. Sayansi mimi nikasema kwamba tuipe 50 kwa 50. Tusiinukuu sana, itakuja kutuumiza kama mimi ninavyoumia. Mimi naumia sana kwa sababu tayari nishaingia kwenye sayansi na ishanipa majibu hayo, lakini pia wakati nimepewa majibu hayo nishaingia kwenye familia na watoto wao. Sasa hapo wanasema which is which, wapi sasa, upande gani? Anyway, sayansi pia tuiangalie katika kufanya maamuzi yetu, lakini pia tuheshimu sana kila kinachotokea katika familia. Tumheshimu Mwenyezi Mungu, tuamini Mungu anaweza kuleta maajabu yake vile anavyotaka yeye, anavyotaka yeye. Basi tuniongee tu hayo maneno. Yaani mimi nimeamua kufungua kwa sababu tayari nishaenda kule na nina kitu kwenye moyo ambacho kukifuta, yani kukingoa hivi siwezi.
Yaani labda sijui waje madokta gani wanipime leo waniambie bana wewe uko okay bana, watu walikuwa wanakupima labda walikuwa labda hiyo labda itanitoa kwenye hii hali, lakini kwa asilimia zaidi ya 70 naamini madokta waliopita wameniambia kitu ambacho kiko sawa. Yaani naweza nikasema naamini kwa sababu hawakuwahi kukosea.
Bwana Mohamed, kama umemsikiliza mpaka mwisho, mwanzo mpaka sasa hivi, utakuwa umepata experience fulani kwamba kuna kitu ambacho kipo ndani yake, na sisi au mimi na wewe hatukifahamu hicho kitu, hata yeye bado hakifahamu hicho kitu, kitu gani ambacho kinatokea katika familia yake. Hii ni Foxe TV. Wewe ambao umesikiliza una haki ya kucomment hapo na kutoa ushauri wote. Yeye amekwambia atausikiliza ushauri wote na ataupokea. Labda kuna dokta bingwa, basi tutafanya jitihada za jinsi ya kusawazisha hili swala la ndugu yetu hapa. Akatutafuta na akatuambia hizo changamoto ambazo anaendelea, na kweli sisi tumemwangalia jinsi tulivyoona. Tulitamani tuonyeshe watoto, lakini watoto ni vigumu, tunalinda haki za jamii, haki za watoto pia. Hatuwezi tukaonyesha hapa. Sasa hii ni Foxe TV, wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote hapa ambayo tunaachia Foxe TV. Na mimi ni Aled Josia wa Foxe TV. Thanks, one love.